Mtazamaji, hapa ni katika kata ya Lemara iliyopo katikati ya jiji la Arusha, naye kuripotia naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na tukio la mauaji ambalo limetokea juzi, ambapo mwanamke afahamikaye kama Florencia Tito anatuhumiwa kumuua Edward Nyangusi kwa kile ambacho kinaeleza kwamba amemcharanga kwa mapanga huku pia akimkata koromeo. Lakini katika familia hiyo pia mama yao mzazi ambao akimwona Edward ni mtoto wake wa mwisho, naye amefariki katika hali ya kawaida tu kwa sababu alikuwa hospitalini wakati anauguzwa. Lakini wakati taratibu nyingine zikifanyika, walikuja wakati wamerudi nyumbani kwa ajili ya kufanya usafi na taratibu nyingine za mazishi kwa kuhusiana na mama yao, basi wakachungulia dirishani wakaona kijana huyo Edward ameshafariki dunia. Lakini kinachoelezwa mwanamke huyo Florencia mpaka sasa hivi ameshatoroka, hajulikani alipo. Lakini Edward pamoja na huyu Florencia ambaye amefanya tukio hilo walikuwa wanaishi tu, na Edward hakuwahi kumtambulisha Florencia kwa ndugu. Kwa hiyo walikuwa wanaishi ile njoo tuishi pamoja. Lakini baada ya hapa pia ndugu hawafahamu ni wapi watampata Florencia. Lakini walifanikiwa kumpata mtoto mmoja ambaye ameondoka naye. Tumezungumza na ndugu, wametueleza na kutusimulia kisa hiki namna ambavyo kimetokea.
Naitwa Lomnyaki, mimi ni kaka wa marehemu. Nadhani tukio limetokea jana saa muda kamili sijui, kwa sababu yeye muda huo mimi niliachana naye jana yake saa 3 usiku. Baada ya muda huo tukaachana pale, lakini mimi sikujua kama una ugomvi. Mwisho wa siku asubuhi naamka asubuhi najiandaa kwenda hospitali kwa mama, mama alikuwa naye anaumwa. Mwisho wa siku nikamwambia usiende tu, tulia. Nikatulia. Baada ya kutulia saa 3 nikapigiwa simu kwamba mama ameshafariki. Haya, nikakaa nikatulia. Nilipotulia mwisho wa siku sisi tunamtafuta sasa huyu bwana mdogo yuko wapi? Ameenda wapi? Mbona hata simu yake haipatikani? Tukakaa tukatulia, tukasema labda ameenda kwenye shughuli zake. Tukaja tukasema labda atarudi baadaye. Simu piga piga piga, simu haipatikani. Tukakaa, ikafika mida ya saa 8, saa 8 mchana. Saa 8, saa 9, saa 10 10. Nikampigia bwana mdogo simu, nikamwambiaje tushauriane basi tunivunje tuangalie huko ndani tuvunje tuangalie. Akaniambia subiri nije, lakini mimi nikaa moyo hujanituma. Nikasema ngoja nizunguke kule nyuma dirishani. Nilipozunguka nyuma dirishani, nilichokutana nacho ni hatari. Yaani ni hatari mwanangu. Yaani ukiona kitu alichomfanya, yani hata kitu alichotumia hata hakijaonekana wala nini. Ile kitu alichomfanya basi amemharibu. Kata vidole hivi. Hiyo kichwa imepigwa sio ni kitu gani kizito. Yaani imedondoka, yani hii imepigwa ubongo wote. Ukiangalia hata sasa hivi pale chumbani, pale sebleni. Yaani damu zimeruka kule sebleni, yani pale kuna mpaka dakika hii tunaongea hapa, dakika hii mimi na wewe. Kuna ubongo huko pale ndani. Nimeshindwa kwenda, nimeomba tu, nimeomba kwanza nitulie kwanza. Ile kuna moja nimeitoa kwenye, ilikuwa kwenye nguo ya mtoto nikaitoa nje. Na kwenye kochi vile vile tukabidi tusafishe ile kochi, maana alikuwa amelala kwenye kochi. Hakulala kitandani. Na ndio alipomtime hapo muda ule ule alipomtime, kamtime wakati Salijua ameshakunywa, akamtime. Alipomtime nadhani jamaa yuko usingizini. Nadhani akamtwanga, alipomtwanga akamaliza shughuli yake, akamkatakata, akakata na koromeo. Kacha sasa ndio tukakuta hivyo. Ndio nikaja nikazunguka kule nyuma nikafungua dirisha. Dirisha yenyewe nikabidi tukatafuta kisu, tukafitua ile endo. Fitua ile endo kuna kufungua pazia hivi. Mimi nilikimbia kidogo nizivunjike, hata naona hata nimeumia hapa kwa sababu kukimbia kimbia. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Hapa katikati kwenye utosi, yani usawa yani imeshuka hii ubongo, imeshuka hii kichwa hii utosi mpaka hapa kwenye uso hapa hivi karibu na macho. Kwa hiyo ni yani ni macho yenyewe, yani macho yenyewe yamefunikwa na damu. Kwa hiyo hata huwezi kumtambua na yani ameharibika. Kiujumla ameharibika.
Ndani kulikuwa kuna kifaa gani ambacho labda kingeweza kikatumika?
Kuna panga, kulikuwa kuna panga, na panga halina damu yoyote. Kulikuwa kuna beleshi, beleshi haina chochote. Yaani alichokitumia nadhani alivyofanya shughuli yake akaamua akasio akadala alienda kutupa wapi? Kama alijua alipoenda kutupa yeye ndo anajua. Lakini kwa kule ndani hatujaona kitu. Au sijui kama polisi kule ndani walivyoingia, walivyomsokota kwenye ile shuka. Kama polisi walikuta sijui, maana polisi walikataza sisi kuingia ndani. Kichwa kapigwa na kitu kizito ambacho hatujui nini ambacho kimemsambaratisha ubongo.
Inaweza kuwa ni shoka.
Yaani ni shoka, maana shoka hata kule ndani hamna.
Na waga wanashoka.
Shoka lipo, halijakutwa.
Lakini ndani halijakutwa.
Okay. Sasa mwisho kabisa, labda watu wangetaka kufahamu, kulikuwa kuna ugomvi wowote mkubwa ambao mliwahi kusuluhisha kati yake marehemu na mke wake?
Bwana mdogo mara nyingi analeta malalamiko kwamba bana, mimi nina ugomvi nyumbani. Ana tabia kusema nina mzozo nyumbani. Nikamwambiaje, wewe kama unaona mwanamke anakushinda, si useme. Tuite alafu tukae naye chini tuongee naye. Bwana mdogo anamficha ficha mwana yule mwanamke, naona kama vile mwanamke alishamseti, alishamweka hapa mkononi.
Kwa maana amemloga?
Yani sio kama amemloga, yani amemtawala kiujumla. Yani alikuwa hawezi kufurukuta kufanya chochote.
Okay.
Na nadhani kitu kilichochangia sana huyu mwanamke kwanza sisi familia, si kama sisi familia hatuna mahusiano. Yaani yale mahusiano mazuri hakuna. Na mwanzo tulishamkatazaga bwana mdogo, achana na huyu mwanamke. Achana naye. Nilikuwa mimi bwana mdogo wangu ambaye ananifuata mimi na mtoto wa mamangu mkubwa anaitwa Naju. Sawa? Tukatoka mimi Naju na Coleman. Tukaenda tukamtoa. Tukaenda kumwambia bana, sasa kama nyie mnaona kama unaona unaleta shida hapa nyumbani, mama hutaki kumsikiza, hutaki kumsaidia hata mama hapata kumwoshea hata vyombo. Aisee, tunakupa wiki moja. Tukija tupate majibu mazuri. Mwisho wa siku bwana mdogo akaja akamuondoa mke wake akaenda kupangisha maeneo ya Chechenia. Chechenia pale wakakaa kaa. Mwisho wa siku mama anaona mambo magumu, mtoto wangu anakaa mbali. Ikabidi mama amfuate. Mama ndo akaenda kumrudisha mwenyewe. Mama kumrudisha mwenyewe, matokeo yake ndo haya. Hii kitu itabidi tumwachie tu Mungu, maana kwa sasa shida ni kwamba tunataka tumpate ule mtoto. Tukishapata ule mtoto, kwa sababu yeye ana mtoto mmoja tu. Sawa eh? Ana mtoto mmoja. Kwa hiyo tungempata ule mtoto ingekuwa pia ni vizuri zaidi, kwa sababu angetusaidia hata ule mtoto kushikilia mali yake. Yaani koromeo imekatwa, shingo imekatwa hii, lakini haijachanishwa. Vidole hivi vimekatwa vidole. Vidole amekatwa katwa, yani amekatwa katwa, ameharibiwa haswa.
Kwa jina naitwa Bwana Athman Rajab Lelia. Mnamo tarehe 17 tukianza chanzo cha siku ya tukio, tulikuwa tuna mzazi wetu ambaye yuko hospitali ya Babu na akawa ametransferiwa kwenda Mount Meru, na ilipofika hiyo siku jioni tukaenda tukalipa bili kule, tukampeleka mzazi wetu Mount Meru Hospital, akaendelea kule na vijana wadogo zangu kuendelea kupata huduma, nikaendelea kuwasiliana nao mpaka saa 9 usiku wadogo zangu wakarudi, wakanikuta niko macho, wakaondoka kurudi nyumbani kwa mama mzazi, kwa sababu walikuwa na mdogo wetu wa kike. Walipofika wakakuta mlango ule wa mama umefungwa, wakagonga kwa huyu mdogo ambaye ndio kwake, ambaye ndio tukio kuu linalotusababisha leo tuko hapa tunazungumza. Walipogonga pale, yule alikataa kufungua na akasema mwenzake hayupo ambaye ni mume wake, na mdogo wetu wa kike akaenda kalala kwa kaka yake. Na jana siku ya Jumamosi alfajiri kulikuwa kuna misa ilikuwa inaendeshwa hapo nyumbani kwa mama, na wakaja saa 12 kasorobo ili kujiandaa kwa ajili ya misa ya siku za Jumamosi. Wakagonga mlango ili wapewe ufunguo, wakaambiwa yule bwana hajaja, kwa hiyo hakulala nyumbani. Wakati huo huo sisi wengine tulikuwa hatuna taarifa yoyote. Mimi niliondoka nikaenda hospitalini kumuona mama. Mama nikamkuta yuko hai, nikamjulia hali, na ifikapo saa 3 niko nyumbani kwangu, wakati ninapata kifungua kinywa cha asubuhi. Baada ya muda mfupi tu nikawa nimepigiwa simu ya kwamba mama ameshafariki. Katoka kule nikaja huku kwa mama nikiwa na mdogo wangu mwingine ambaye ni mtoto wa baba mdogo. Nikamwambia endeleeni kufanya usafi. Nikaondoka na mdogo wangu mwingine tukaenda hospitalini, tukaenda kuhifadhi mwili wa mama, tukarudi. Sasa kila tukimpigia mdogo wetu marehemu sasa hivi, tunapiga simu, simu yake haipatikani. Tunaanza kujiuliza mke wake yuko wapi? Tunaambiwa tu alikuwepo hapa na hatujui kaelekea wapi, lakini alikuwepo. Tukaendelea tukaulizana mpaka kufika majira saa 9:09, kila mmoja akawa na mashaka. Kufika saa 10, kwa sababu kuna shemeji yangu ambaye alipandishwa sukari ilipanda ikafika 200, akawa amepelekwa hospitalini kwa babu. Kwanza alipelekwa Temi, Temi wakamtransfer kwenda kwa babu. Mume wake akanipigia simu akaniambia, bwana, nimeongea na bwana mwingine hapo nyumbani, hebu jaribuni kuchunguza huko ndani kulikoni, kwa sababu kama simu inapigwa na mtu anafahamu mama ni mgonjwa na juzi jana alienda hospitali, Kwa nini leo asiwepo? Watu walipozunguka nyuma ndio wakaona mwili wa yule bwana mdogo ambaye sasa hivi tunamuita sasa hivi ni marehemu. Ndio pale ikachukuliwa hatua na vijana wakavunja kioo cha chini, wakathibitisha kweli, na tukachukua hatua za kupiga simu polisi. Polisi wakaja, wakavunja, wakachukua taratibu zao, wakachukua na mwili. Kwa wastani ni kwamba ule mwili wa huyu marehemu kwamba pigo kubwa tuliloliona kwa haraka ni la kichwa, na ubongo umemwagika sana ukutani na damu. Tukaanza kudeki baada ya wale mabwana kumaliza, tukaenda kufanya usafi. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Matukio haya tumeanza kupata simu jana majira saa 5 mchana kwamba bibi yetu amefariki. Tulikaa tukitegemea tutakuja huku leo asubuhi, fika saa 12 jioni tukaanza kupata matukio tena msimu nyingine ambazo tunasema kwamba tunaambia huyu bwana mdogo amekutwa huko ndani ameuawa, na jeshi la polisi limefika hapa nyumbani, wamevunja mlango na wakauchukua mwili wakaupeleka polisi na wakaenda wakalazwa mwili wake mochwari. Sisi leo tumekuja asubuhi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mazishi. Kikao cha familia kimekaa na tulikubaliana wote tunazika siku ya Jumatano saa 7 mchana. Mimi ninaiomba jeshi la polisi kwa matukio kama haya magumu sana mabaya, kwa kweli watusaidie sana mpaka apatikane huyu mama, ili upelelezi uendelee ukamilike, julikane kwamba je, yeye ndiye amefanya matukio haya au kuna watu ambaye amewaleta hapa ndani na kuweza kumuua huyu mdogo wetu.
Kwa maisha tulioishi naye na kumuona hizo siku kadhaa hatukuwahi hata kusalimiana. Kwa hiyo sasa hatuwezi jua tatizo lake kubwa, kama alikuwa na utindio wa ubongo au alikuwa na shida gani, hatuwezi kusema chochote. Hapo ni cha kujifunza kwanza, ni kama ni masuala ya kuoa, ni kutambulika nyumbani kwao na wazazi wafahamu, kila mtu afahamu nyumbani kwa mwenzake upande wote, ili tatizo kitokea kama hili watu wanajua pa kuanzia ni wapi. Lakini wale walikutana mjini mjini na wakaishia mjini mjini.